GODY Yanga, kiporo kimegoma kulika, ni kichungu kama maharage yaliyolala, sio maharage, sijui aliwa nazi, ukiushikashika hivi yani akieleweki.
Kiporo kimekaa muda mrefu sana, alafu matatizo ya umeme haya ambayo yananasibu mafriji yalikuwa hafanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kiporo yani kilikuwa kama kinataka kulika hivi lakini Kimegoma.
Kimegoma.
Kwa kiporo kimegoma sio kesi, lakini kwa sababu ligi ni marathon na nafasi bado ipo, michezo ni mingi, na bado wapinzani wetu wana michezo mingine migumu zaidi ambayo watakutana nayo. Kwa hiyo kwetu kupata alama moja kwenye mchezo ambao unauona haukuwa mzuri zaidi kwa upande wenu ni jambo ambalo la kujipigia makofi kidogo, japo si furaha sana kushangilia hiyo alama moja kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini so far kuipata alama moja kwenye mchezo ambao tayari ulikuwa umeshaharibika, yani ulikuwa ni wa kiporo tayari ushaharibika haribika hivi, sio kitu kizuri.
Kwenu imekuwa mechi ya namna gani? Ushindani, mashabiki walitegemea alama tatu hii leo kule Kagera, lakini mambo yamekuwa magumu.
Kwetu kama mashabiki always sisi tunahitaji alama tatu, lakini mpira una matokeo mengi, kuna kushinda na kuna kudraw. Lakini kwenye hayo matokeo mchezo ulikuwa wa aina gani? Mchezo kwetu leo haukuwa mzuri kabisa yani. Mimi kama GODY Yanga sikufurahishwa na viwango ambavyo vimeonekana leo kiwanjani. Sio kwa upande wetu wala hata kwa Kagera Sugar. Haukuwa ni mchezo wa kuvutia kwa watu ambao wanautizama kwa macho, kwa sababu mashambulizi yalikuwa ni ya kuviziana zaidi. Kagera walikuwa wanasubiri counter attack na walizipata kama mbili tatu ambazo walipiga shot off target, ambazo zingine zikawa on target walipata moja. Kwa Young Africans the same hivyo hivyo, tumekuja kuchangamka kuanzia dakika 80, dakika 10 za mwisho ndio timu unaiona imechangamka zaidi, lakini mwanzoni tulianza na tempa ya chini mpaka tunaenda half time tunarudi bado tempa ilikuwa zaidi iko chini. Sijajua ni kwa sababu labda tujacheza mechi kwa muda mrefu, lakini labda kwa sababu wachezaji ambao key players wengi hawapo kiwanjani, lakini always mchezo ulikuwa ni wa hovyo, hatukucheza vizuri sisi wala wapinzani wetu. Board kwa watizamaji, lakini ndo kama hivyo tumegawana alama. Sikupendezwa. Kuna utofauti mkubwa sana ukimwona Diarra na Metacha, unaona gap ni kubwa. Tuna goalkeeper mwingine ambaye ni Msheli Abutwalibu. Wanayanga wengi wanatamani kumuona Msheli anapokuwa golini kama Metacha nani Diarra anakuwa hayupo, lakini zinakuwa ni surprise tunakutana na Metacha Mnata, lakini wote ni magolikipa wa Yanga. Lakini wanayanga tunatamani zaidi kumuona Msheli akiwa golini kwa sababu ana zile kaliba za Djigui Diarra kwenye kucheza, timing ya kupush team kwenda mbele. Tumemkosa leo Ibrahim Bacca, mtu ambaye ana uwezo wa kuisogeza timu zaidi mbele. Tumemkosa Bakari Nondo Mwamnyeto, tumemkosa Stephane Aziz Ki. Waliopata nafasi walianza na tempa ya chini na ndio maana matokeo yamekuwa namna hiyo, lakini game haikuwa rafiki kwetu. Yani niseme ukweli, game haikuwa rafiki kwetu. Tunapaswa kuongeza pressure ya ushindi kwa timu yetu. Tunapaswa kuongeza ari kwenye dakika zetu 90 ambazo tunazicheza. Zile dakika 90 ambazo tunazitaka kiwanjani ni zile za kiume, kwamba unamwaga jasho, unapambana. Tunahitaji timu ifocus kwenda mbele zaidi. Tusiwe wale watu ambao tuna taratibu very slow. Yani takriban dakika 75 za leo zilikuwa bored sana.
Sawa, unadhani nini kifanyike kwa Young Africans sasa? Mna mchezo mwingine, michezo inaendelea na ligi bado inaendelea.
Oh, so kesi tunarudi kwenye uwanja wetu wa nyumbani, uwanja ambao tutapigana kwa jasho na damu. Najua ile ni ugenini na ni mbali. Tumetoka kwenye mchezo juzi, safari ilikuwa ndefu, mazoezi ya siku moja tu ya kurudisha recovered, lakini watakaporudi Benjamin, watakaporudi Chamazi, naamini dakika 90 za Chamazi zitatupa matokeo mazuri. Pressure ya mashabiki pale kiwanjani, ukizingatia tuko nyumbani, pichi inateleza zaidi, naamini tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu naamini benchi la ufundi litakaporudi Avic Town, Kwa ndani ya siku mbili hizi kuna namna wanapaswa kuboresha aidha kwenye uchaguzi wa kikosi, lakini hamasa zaidi ya kuendea huo mchezo. Tunahitaji hamasa ambayo itawafanya wachezaji kuona wanahitaji alama tatu zaidi kuliko zile sare. Unajua ligi pamoja na kuwa ni marathon, lakini wapinzani wetu kama Azam tunawaona wako vizuri na tayari wameshajikusanyia alama ambazo sisi kama tuna michezo ya vipolo kuifidia ile michezo. Kwa hiyo tuna ulazima wa kutafuta alama tatu zaidi kuliko alama moja. Benchi la ufundi lirudi Avic Town lipambane kwa namna ambavyo wanaweza kupambana. Sisi mashabiki kazi yetu ni kwenda uwanjani kwenda kuishabikia timu yetu, na tutaingia uwanjani kwa wingi kwenda kwa support. Kwa hiyo kikubwa ni benchi la ufundi kuiandaa timu. Mechi ambazo tunahitaji kushambulia, Lomalisa awepo ubavuni, tushambulie zaidi. Tunahitaji kushambulia mawingi kama Skudu Makudubela, Augustine Okrah. Tunahitaji wale mashambuliaji pale mbele, kuchezesha double striker sio kesi. Tufocus zaidi kwenye kushambulia, tuwapige pressure wapinzani, tupate matokeo mazuri.
Walioko AFCON ni muda sasa kurejea nyumbani.
Hapana. Diarra ana kazi kubwa sana kufanya kule. Lakini hao ambao wanapata nafasi kwa sasa wanapaswa kuongeza viwango vyao kufikia kwenye level za kina Diarra. Sababu Diarra huwezi kuwa naye milele. Yuko AFCON anaonyesha kiwango kizuri, anaweza kauzwa, anaweza akatakiwa na vilabu vikubwa zaidi. Na wakati wanamhitaji wanaweka mzigo na maslahi makubwa zaidi kwa Diarra. Sisi tunapaswa kuwa na mbadala ambao tayari tunao wako kwenye klabu yetu. Kwa hiyo waliopo wanapaswa kufika pale ambapo Diarra yupo. Yani hawapaswi kuwa wamebaki pale pale. Yani kuna makosa ambayo kama Metacha leo, makosa ya kujirudia. Goalkeeper unapigiwa shuti engo moja, engo moja, engo moja, bado unacheza mpira yani vile vile, ni makosa ya kujirudia. Anapaswa ajirekebishe, afanye kitu kilicho bora. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho wanapaswa kuwa nacho magolikipa wetu ambao kwa sasa hivi, ukiacha hao ambao wako AFCON. Stefan Aziz Ki kwenye namba 10 tunamkosa, yuko huko. Lakini hawa waliopo ambao wamepata nafasi wanapaswa na wao kuboresha kufika pale. Hii club sio ya mchezaji mmoja, hii ni klabu ya wachezaji wote. Wanaopata nafasi wanapaswa kuonyesha ili wamuonyeshe mwalimu kwamba na wao wanahitajika. Gift Fred, well done, kiwango kizuri anaonyesha, yani ameonyesha kiwango kizuri tofauti na watu ambao walikuwa wanadhania kile kiwango.
Kimya kimya.
Kwa hiyo tunahitaji kuonyesha kitu cha tofauti kiwanjani. Unapokuwa wewe umepata nafasi ni tofauti na yule ambaye amekosa ile nafasi. Huo ni umuhimu wa kuwa na wachezaji wengi kiwanjani.
Nadhani unafurahi.
Na ni Madunduka. Wapasi kumcheka mamba kata hawajavuka mto bado.
Mtu gani tena?
Wana mto mzito kwelikweli dhidi ya Mashujaa, wana mto mzito dhidi ya Biashara United Tabora, ambao ni Kitayosce, si ndio? Lakini wana mto mgumu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kama watafurahi leo, basi inawezekana kesho tukafurahi zaidi sisi wananchi.
Shukrani sana.
Siku mwema.